Nataka leo nikwambie mtu wa Mungu kwamba kwenye safari ya maisha huwa inafika ile point kwenye maisha yako kwamba unaogopa watu, unaogopa kuchukua hatua, unaogopa mazingira, au unaogopa watu kwamba unahisi ukifanya kitu fulani watu watakuroga au watu watakukataa au watu watakuonea. Lakini hakuna mwanadamu yeyote ambaye yupo tayari kukuroga wewe kama hujajiroga. Hakuna mwanadamu yeyote yuko tayari kukuua kama wewe hujajiua. Hakuna mwanadamu yeyote ana uwezo kukubadilisha na kukutesa kama wewe hujajitesa ndani ya moyo. Matokeo tunayoyapata kwenye maisha yetu ni sisi wenyewe tunayaandaa, tunayaamini na kuyashikilia na kuyapa nguvu, kwa hiyo yanakuja kutokea. Chochote kinachosemwa, kinachopangwa, kinachozungumzwa au kinachofanywa na adui hakina nguvu hata pasenti kama moyo wako haujajenga hofu na mashaka. Hapa duniani mchawi, mshirikina au watu wabaya na shetani anapitia watu. Anapitia watu kivipi? Kwa kukutengenezea hofu, alafu wewe ukaamini kile kitu unachokiona kwamba lazima kiniue. Nikiwa na maana gani? Kile kitu unachokiona ukaona umekiogopa, jua kina nguvu ya giza inayolenga kuharibu moyo wako. Kwa kumbe tunaanza kufa sisi ndani, alafu kile kitu ndo kinatuua. Tunaanza kuumwa sisi ndani, alafu ule ugonjwa ndo unakuja. Tunaanza kuteseka ndani, alafu yale mateso ndo yanakuja. Kwa hiyo chochote tunachokuja kukipata ni matokeo ya kukiandaa sisi wenyewe, alafu kikaja kutokea. Nataka nikwambie kwamba unaweza kuondokana na kitu chochote ambacho kimekuwa ni changamoto kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba unaweza kuondokana na matatizo yoyote yanayoharibu maisha yako. Na nataka nikwambie kwamba unaweza kujikinga na mikono yoyote ya adui inayolenga kuumiza maisha yako. Unachohitaji ni wewe kwamba kujua hakuna kitu chenye nguvu na mamlaka juu yako kama wewe hujakiruhusu. Hata watu wabaya, hata mipango mibaya, hata changamoto unazopitia, kwa sababu kuna milango fulani fulani, kuna watu fulani fulani, kuna mazingira fulani fulani, kuna hofu fulani fulani, kuna sauti fulani fulani ulizitengeneza au ulizisikiliza ukaziamini, kwa hiyo ukaanza kuziweka kwenye maisha yako. Mimi ninachotaka nikwambie leo, una uwezo wa kuzuia chochote kisikuue. Nikiwa na maana gani? Anayekuja kuumia ni wewe uliyepokea taarifa. Kwa hiyo hakuna chochote chenye uwezo wa kuharibu maisha yako kama wewe hutojiharibu kwanza ndani, kukiamini kile kitu hata kabla ya kutokea. Kwa hiyo leo anza kuweka ukuta kwenye mawazo yako, kwenye maisha yako, kwenye fikra zako, na kutoogopa chochote na kuhisi kwamba kuna kitu cha kuua. Kumbuka una Yesu ambaye yeye ana nguvu kuliko chochote. Unaye Mungu ambaye ana nguvu kuliko chochote kile. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuanza kupima ule ukubwa, ile nafasi na yale mamlaka ya Mungu ambaye yuko nayo kwenye maisha yako. Ukishagundua hicho, ina maana hautoweza kuteseka, hautoweza kuumia, hautoweza kushindwa kusonga mbele, na matokeo yake utapata matokeo. Mimi ninachotaka nikwambie leo kwamba unaweza kuzuia chochote kile ambacho kinalenga kukuumiza na kukutesa hapa duniani. Maisha yako hapa duniani una nguvu na mamlaka ya kubadili historia ya maisha yako leo ukiamua kuchukua hatua na bila hofu yoyote. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.